CCT Day ndio habari ya Tanzania. Ni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tanzania nzima tunaadhimisha CCT Day ambayo kitaifa itafanyika katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa majina yangu ninaitwa Bupe Henry Kibiki, ni makamu wa rais mstaafu wa USCF Tanzania. Leo niko hapa KCMC kwa ajili ya kukutana wana USCF na kuwauliza maswali kadha wa kadha na ufahamu wao kwenye chombo hiki ama taasisi hii inaitwa CCT, ikiwa ni kama taasisi walezi wa USCF. Kwa hiyo fuatana nami ninapokwenda kuongea na vijana hawa, lakini kubwa zaidi kukuhamasisha wewe kijana, wewe mama, wewe kaka, wewe dada kuadhimisha siku ya CCT Day. Na kama upo Kilimanjaro na Arusha, basi jitahidi uweze kufika. Yes, kama nilivyosema, leo niko chuo kikuu cha KCMC. Tunatamani kujua kutoka kwao wanafahamu nini kuhusu CCT na wanafahamu nini kuhusu chama hiki ama taasisi hii walezi. Kwa hiyo natamani kufahamu majina yao. Karibu madam, utajitambulisha alafu utampa mic kaka yetu na dada yetu pia watajitambulisha. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Catherine Samson Shango.
Naitwa Richard Amos Masunga.
Naitwa Agape Piniel Morel.
Wow, asanteni sana. Najua mnafahamu kuhusu CCT, mmeshawahi kusikia aidha kwenye vyombo vya habari au mmewahi kusikia mahali kokote kule. Natamani kujua kwako Catherine, kwa mara ya kwanza CCT umeisikia wapi?
Kwa mara ya kwanza CCT nimeisikia A level.
Au ukiwa A level?
Ndio.
Okay, Brother Richard, wewe kwa mara ya kwanza CCT uliisikia wapi?
CCT nimejua zamani kwa sababu ya kanisa ambayo nilikuwa nasali ni moja ya jumuiya ya CCT. Kama primary hivi.
Okay. Dada yetu, CCT kwa mara ya kwanza umeisikia wapi?
Kwa upande wangu mimi CCT nimeisikia nilipokuja chuo.
Okay, ulipofika chuo ndo ukajua CCT.
Ndio.
Basi kuna mtu ambaye anatutazama hapa anaposikia CCT hafahamu chochote kuhusu CCT. Dada Catherine, tuambie kirefu cha CCT ni nini? Kama ufahamu unampasia mwenzio atuambie kirefu cha CCT. Kama unafahamu tuambie.
Nahisi ni Christian Council in Tanzania.
Christian Council in Tanzania. Christian Council in Tanzania. Kaka Richard, tuambie CCT ni nini?
Ni hivi inaanza Christian, inaanza Council. Council of Christ, no. Ni Christ Council.
Unajua mnaniangusha. Basi utuambie unajua toka ulipokuwa mdogo.
No. Yeah, unajua unaweza kuwa unakijua kitu lakini nakijua kiufupi.
Anyway, asante sana mtazamaji wetu. CCT ni Christian Council of Tanzania. Sawa Madam Catherine, na sio Christian Council in Tanzania. Karibu sana, tunatamani kufahamu mengi. Tuko leo hapa na Mheshimiwa Rais wa USCF Tanzania, yuko hapa pia. Tutapata muda baadaye wa kuongea naye na kuwasisitiza wana USCF kutoka Tanzania nzima kuweza kuadhimisha siku hii ya CCT Day. Kama tulivyosema, CCT ni chama walezi wa USCF. Kwa hiyo ni muhimu kwa vyuo vyote kuweza kuadhimisha siku hii. Cameraman, twende zetu kwa watu wengine huko tukawatafute wakatuambie kuhusu CCT. So nikiwa naendelea kuwauliza vijana walioko hapa chuo kikuu cha KCMC, kwa bahati nzuri nimekutana na mama ambaye amekuja hapa nadhani kwa ajili ya kumtazama mgonjwa, si ndio? Pole sana mama. Nadhani atakuwa anafahamu kidogo kwa habari ya CCT. Kwa hiyo natamani atuambie, kama tulivyosema kwamba CCT ni taasisi walezi ambayo inawalea UKWATA wakiwa O level na advance, lakini pia ni chama walezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Mama, shikamoo. Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Agnes Mtunguja, nimetokea Tanga.
Okay. Mama, unafahamu nini kuhusu UKWATA? Umeshawahi kusikia kuhusu UKWATA? Lakini pia utuambie UKWATA ina faida gani na umeifahamu vipi?
UKWATA ni ushirika wa wanafunzi wa Kikristo Tanzania. Mimi nimefahamu UKWATA wakati na mimi nipo shuleni.
Okay.
Na mimi pia nilikuwa ni miongoni mwa wana UKWATA.
Oh.
UKWATA ni ushirika ambao unawalea wanafunzi kiroho mashuleni. Inawafanya wanafunzi wanakuwa pamoja, wanakutana, wanaleana kiroho, wanaleana kimaadili, Kiukweli inawasaidia sana wanafunzi wetu wakiwa mashuleni, hasa kwenye habari ya maadili, kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika. Lakini wanapokutana, wanapopeana neno la Mungu, nafikiri wanakuwa na hofu ya Mungu na wanakuwa wako vizuri hata wanaporudi majumbani, na sisi tunaendelea kuwakuza kiroho.
Wow, asante sana mama. Hiyo ni UKWATA, chama ambacho kinalelewa na CCT, Christian Council of Tanzania. Mama, asante sana, nikutakia kila laheri na tunamwombea mgonjwa pia aendelee kupata heri ya afya, aruhusiwe. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Asante cameraman, tunaendelea na mizunguko. Asante sana cameraman kwa kutuleta tena hapa. Niko na dada na kaka hapa, naomba wajitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Edward Evert.
Kwa majina naitwa Gaudensia Pasco.
Usirudishe mic hapo hapo. Nitajie makanisa matatu tu ambayo unajua kwamba ni wanachama wa CCT.
Nitaanza na kanisa la KKT, Lutheran, pia Anglican na Roman.
Roman. Tin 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 tin. Roman. Anyway, karibu kaka, nitajie ongeza mawili. Najua nikwambia umalizie leo baki. Utanitajia makanisa ambayo hata siyafahamu. Nimalizie au malizia ambao unajua yamebaki.
Kuna Mennonite, kuna Moravian, kuna Anglican.
Ah, inatosha ise. Huyu anaonekana huyu anafahamu au mtoto wa askofu nini? Hakuna shida. Nimekwambia tuko na Mheshimiwa Rais wa USCF Taifa. Kwa hiyo baadaye nitakuwa naye na muda mzuri, atatusaidia kujua makanisa wanachama wa CCT. Cameraman, twende zetu. Yes, tunaendelea na Q&A towards CCT Day, yani maswali na majibu tunapoelekea kuadhimisha siku ya CCT Day ambayo kitaifa itafanyika hapa Kilimanjaro. Niko na kaka hapa na dada zangu, naomba ujitambulishe jina lako.
Jina langu naitwa Emmanuel Peter Paul.
Emmanuel Peter Paul. Karibu kaka.
Mimi kwa jina langu naitwa Samuel Ernest Ambarangu.
Tujitambulishe na wengine.
Majina naitwa Aristides Thomas, I'm CCT member.
Kwa majina naitwa Emmanuel Hoza, CCT member.
Naitwa Betseba Mgeni, member ya CCT.
Na hawa wanaosema member wa CCT ndio nataka nianze nao maswali. Kwa hiyo maiki baki huku huku. Utuambie mwenyekiti wa CCT anaitwa nani? Mwenyekiti wa CCT anaitwa nani? Ukishinda unampatia.
Mwenyekiti wa CCT anaitwa Frederick Shaw.
Anaitwa Frederick Shaw.
Yes.
Mwalimu Frederick Shaw au
Doctor.
Doctor ni mchungaji lakini ni Dr. Frederick Shaw. Anayemfahamu katibu mkuu wa CCT? Ndiye.
Anaitwa Reverend Moses.
Moses. Moses nani? Anayejua anamalizia chap chap. Pa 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 pa. Katibu mkuu wa CCT
anaitwa Moses Matonya.
Anaitwa Moses Matonya. Asante sana. Poa, naomba uniambie makao makuu ya CCT yako wapi? Makao makuu ya CCT yako wapi?
Yeah. Kwa ninavyojua makao makuu ya CCT yapo mji mkuu Dodoma.
Sio Dar es Salaam?
Hapana.
Ni Dar bwana.
Ni Dar?
Yeah.
Hapana, Dodoma.
Anajiamini. Makao makuu ya CCT yako Dodoma. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana, asanteni. Tunaendelea kuongea na wana USCF kwa habari ya CCT, na kubwa zaidi tunatamani kumaliza na Mheshimiwa Rais wa USCF Tanzania. Yeye atatuhamasisha wana USCF wa Tanzania nzima kuweza kuiadhimisha siku ya CCT tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. Cameraman, thank you. Bado nipo katika viwanja na viunga vya KCMC University, na kama nilivyosema leo nimefika mahali hapa kwa ajili ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa USCF Tanzania. Tulitamani pia kuwa na makamu wa rais, lakini kwa sababu ya majukumu ya kiwanachama, yani USCF, yuko kwenye ziara katika matawi mengine, lakini tuko na Mheshimiwa Rais wa USCF ambaye atapata nafasi ya kutuambia mambo kadha wa kadha kuhusiana na CCT, lakini kubwa zaidi kuhusiana na maadhimisho ya siku ya CCT Day ambayo kitaifa Yatafanyika katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Tunatamani kufahamu mengi, lakini kubwa zaidi na shauku yetu ni kutamani kusikia tamko la Mheshimiwa Rais wa USCF kwa matawi yote ya USCF ama vyuo vya kati na vyuo vikuu ambavyo vina USCF kwenye matawi yao. Wao wana mchango gani ama wana nafasi gani ya kushiriki katika siku ya maadhimisho ya CCT Day? Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Steven Elias, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha KCMC na mimi kwa neema ya Mungu ndiye rais wa USCF Tanzania, yani University Student Christian Fellowship.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nina furaha sana leo kuwa pamoja na wewe mahali hapa, na kubwa zaidi ninaamini pia wana USCF kutoka Tanzania nzima wana furaha pia kukuona, maana kuna wengine wako mikoa ya mbali. Kwa hiyo wanapokuona hata kwa simu ama kwa TV kwao ni faraja pia kama kiongozi wao. Mheshimiwa Rais, tunaelekea kuadhimisha siku ya CCT Day na ambayo kitaifa najua unafahamu kabisa kwamba inafanyika mkoa wa Kilimanjaro na ni mkoa ambao wewe uko, lakini pia ndio rais wa USCF Tanzania. Nimekuwa nikipata muda wa kufanya interview na wana USCF mbalimbali ambao nimekutana nao leo hapa. Wamenijibu vitu kadha wa kadha, lakini najua wewe kama rais utakuwa na majibu ambayo yamekamilika, maana kuna mengine ambayo wamekosea aidha kwa kusahau ama wengine pia hawajui. Na natamani utuambie kirefu cha CCT, lakini pia kama unakumbuka CCT imeanzishwa lini, pia sio vibaya kutuambia mwaka ambao CCT imeanza. Kwa utuambie kirefu cha CCT ni kitu gani, lakini pia utuambie imeanza mwaka gani. Karibu sana.
Asante. CCT kirefu chake ni Christian Council of Tanzania, na hiki ni chombo ambacho kinalea wanafunzi mashuleni kwa shule za sekondari, shule za msingi, lakini pia na elimu ya juu, yani vyuo vikuu. Na CCT ilipokea ile jina mwaka 1964, lakini kabla ya hapo ilikuwa inaitwa TMC, yani Tanzania Missionary Council, ambapo hicho chombo kilianzishwa mwaka 1934, lakini mwaka 1964 walikutana maaskofu watatu kutoka kwenye makanisa makubwa matatu, yaani kanisa la Kiluteri, kanisa la Anglican pamoja na kanisa la Moravian, na ndipo likazaliwa jina la CCT, yani Christian Council of Tanzania. Ndio.
Hiyo historia imejitosheleza. Asante sana Mheshimiwa Rais. Natamani kufahamu, tuna wanafunzi wengi wa sekondari, tuna wanafunzi wengi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu ambao pengine mpaka sasa hawako USCF. Sio kwa sababu hawataki, lakini yamkini hawajajua makanisa wanachama wa CCT ni makanisa yepi ambao wanapaswa kushiriki ama kuwa ni wana USCF. Kwa hiyo tunatamani kujua kutoka kwako Mheshimiwa Rais, utuambie sisi kama wana USCF, lakini pia watu ambao wanatutazama waweze kujua USCF ina amini USCF ama CCT inaunganisha makanisa gani? Tutajia hayo makanisa ambayo ni wanachama wa CCT.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba CCT iliundwa na makanisa makubwa matatu, lakini mpaka kufikia mwaka 2021 sasa hivi CCT ina muunganiko wa makanisa takriban 12, ambapo tunapata kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, tunakuwa na kanisa la Anglican Tanzania, tuna kanisa la Moravian Tanzania, tuna kanisa la African Inland Church, tuna kanisa la Presbyterian East Africa, tuna kanisa la Jeshi la Wokovu, tuna kanisa la Mungu Tanzania, tuna kanisa la Uinjilisti Tanzania, pia tuna kanisa la Upendo wa Kristo Masihi, bila kusahau na kanisa la Baptisti Tanzania. Hayo ndio makanisa ambayo kwa ujumla wake yanaunda.
Wow, asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu, mwanafunzi wa chuo cha kati, basi unapaswa kujua kama wewe ni miongoni ama unasali miongoni mwa makanisa ambayo yametajwa hapo, basi wewe ni mshiriki ama ni mwana USCF kamili. Na tunakukaribisha katika familia ya USCF. Mheshimiwa Rais, mara kwanza ulituambia kwamba CCT ndio ambayo inahusika pia kwa ajili ya malezi ya UKWATA pamoja na USCF. Natamani utuambie tunaelekea kwenye CCT Day.
Na kama watoto ambao tunaamini CCT ni walezi wetu na sisi ni kama watoto, natamani utuambie tamko lako kama Mheshimiwa Rais wa USCF Tanzania, tamko lako kwa wana USCF ambao wanakutazama sasa kuelekea kwenye maadhimisho ya CCT Day ni lipi?
Tamko langu kama rais wa USCF Tanzania ni kwamba kama tunavyojua CCT imekuwa ni baba kwetu, CCT imekuwa ni mlezi kwetu sisi kama wana USCF. Kwa hiyo sisi kama wana USCF tuna jukumu moja tu kuelekea katika maadhimisho ya CCT Day ambayo itafanyika hiyo siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 5 pale Moshi mjini. Jambo ambalo naweza nikalisema kwa wana USCF wote ambao wananisikiliza ni kwamba sisi tuwe kipaumbele katika kushiriki hiyo siku ya CCT, lakini pia wale wote ambao watakuwepo wako ndani ya mkoa wa Kilimanjaro ambao ni wana USCF katika vyuo mbalimbali wangechukua nafasi hii kuja tukaisherekea pamoja na kuienzi siku yetu ile ya CCT. Lakini pia na hao wote ambao wako huko katika mikoa mingine hatutawaacha nyuma, nao wanaweza kufanya hilo zoezi. Na jambo moja la kufanya ni kwamba CCT inakuwa inataka kujitegemeza. Kwa hiyo sisi kama wana USCF tunatakiwa kila mahali tulipo kwa umoja wetu tuendelee kuenzi umoja wetu, lakini pia tusisahau kuifanya CCT ikajitegemeza. Na tutaitegemeza kwa nini? Kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo sisi kama wana USCF mahali popote walipo tuwe na kikapu cha sadaka siku ya CCT ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 28. Huko waliko popote, aliye Dar es Salaam, aliye Dodoma, aliye Mbeya, aliye Iringa, wote wawe na siku hiyo ya CCT ambayo wataweka kikapu kwa ajili ya kutoa sadaka na itumwe makao makuu CCT kwa ajili ya kuendeleza shughuli zote za CCT. Ndio.
Wow, asante sana Mheshimiwa Rais, amejibu vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo karibu na Kilimanjaro, Arusha na maeneo ya karibu, tunakaribishwa kuweza kufika kwa ajili ya kufanya maadhimisho hayo ya CCT Day. Lakini pia kwa wale ambao mko mbali, tumeambiwa tukiwa huko huko kama tuna ibada zetu za USCF, basi msisahau kuweka chombo kwa ajili ya kutoa sadaka zetu kwa ajili ya CCT, lakini kubwa zaidi kuiombea, kwa sababu CCT ni walezi kwetu, kwa lazima tuendelee kuiombea na kuienzi kupitia kuiadhimisha hiyo siku ya CCT Day. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Asante kwa, ninajua baba una ratiba nyingi sana lakini umekubali kukutana na mimi, nakushukuru sana. Ninaamini itakuwa ni siku nzuri sana. Binafsi nitakuwepo CCT Day kuadhimisha pale Kilimanjaro mjini. Na imani Mheshimiwa Rais utakuwepo, si ndio?
Nitakuwepo.
Tutafurahi sana kuwa na wewe.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Asante sana mtazamaji wetu. Tukutane CCT Day tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. God bless you. Shalom.